Ni ombi langu la kwanza. Naomba tu watoe ushirikiano, wale watu watafutwe na wakamatwe.
Ni kitongoji, kijiji na kata ya Tumbi hapa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Katika eneo hili ndipo alipokuwa akikaa marehemu Joseph Madaha aliyekuwa akifanya kazi kama kibarua wa kulinda eneo hili la mashamba. Usiku wa tarehe 17 hapa inadaiwa watu wanne walivamia hapa katika nyumba hii kisha kumtesa na kumpiga wakimtuhumu kuwa na mahusiano na mke wa mtu. Kishapo wakamkata sikio na baadaye kutokomea kusikojulikana. Yeye mwenyewe akaanza kujikongoja kutafuta mahala pa usaidizi, akaenda kufia mbali kidogo. Lakini asubuhi ya siku iliyofuata tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, yani leo, ndio mwili wake ukapatikana katikati ya matuta na ndipo polisi wakafanya kazi yao.
Kwa majina naitwa Maganga Nkwabi Sereni, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kipera Magharibi, kata ya Tumbi, kijiji cha Tumbi. Nilipata taarifa mimi saa 6 usiku, nikapigiwa na jirani yake Juma Sungura. Kaniambia bwana, huku tumepata tatizo, kuna mtu kavamia muda wa saa 1 hapa na watu wasiojulikana. Tulipofika sasa hapa kwenye huu mji, tukakuta kinyesi hapo, tukakuta sikio na damu ndani, tukaangalia damu, godoro mle limechanwa. Kabidi sasa tukakaa sasa tukaambiza jamani, twendeni, tukabidi tumtafute, twendeni tuelekee magharibi. Tumeelekea tu kidogo tu hapa hatua tano, tukaona miguu yake inaelekea magharibi. Kidogo tu tumeenda, si tupo wengi, tumefika pale ni kumuona kwa mbali tu. Jamani, huyu hapa mtu yuko hapa. Kufika hapo kumkuta kweli mtu kashakufa.
Shemeji anasema walikuwa wanamuulizania.
Shemeji walipofika hapa, walipomkuta hapa, naona wamefika hapa wakaona tochi shemeji yake. Alikuta amemwagiza amshikie kuku humu ndani. Kwa kuwa yani anainuka tu kuchukua kuku, jamaa wakatinga, akamwambia bwana, akamuuliza wewe bwana, hapo umekuja hapa wewe nani? Akasema mimi hapa nipo hapa kwa shemeji yangu. Sisi tuna shida na huyu mtu. Alipotueleza yeye sasa shemeji yake. Bwana, huyu bwana tuna shida naye. Walipofika tu pale wakaanza akachezea kipigo. Kaanza kupigwa pale, kapigwa sana pale, anasema pigwa sana mabapa ya panga. Hawajamkata kwanza, wamempiga tu sana pale. Baadaye ndo akawauliza jamani, mbona mnampiga, mnakosa gani? Yeye akasema shemeji yake bwana, wakamwambia bwana, wewe haya kuhusu, tulia kwanza. Wamempiga pale, baadaye ndo wakamwambia bwana, tunakupa tu sasa ujumbe kidogo tu. Tumekuja kwa huyu jamaa anafanya mapenzi sana wake za watu. Haina maana tumekuja kumuonyesha na simu hii hapa. Wakamuonyesha simu yule bwana, wakamuuliza yule marehemu, simu hii ya nani? Akasema nilimnunulia mwanamke. Ni mke wa nani? Ni mke wa mtu. Ulimnunulia kwa nini? Kwa ajili ya mapenzi. Ndio pale sasa ndo akachezea kipigo, baadaye wakaondoka, wakamwambia sasa sisi tunakuwekea alama, hatukuui, tunakuwekea alama ya paka kufa. Ndio wakamkata sikio, wakaondoka na kuondoka.
Unaitwa?
James Madaha.
Ilikuwaje tukio James Madaha?
Hapa mimi alikuja shemeji yangu usiku kunikuta kwangu kule nikiwa nipo Mpengeli ya Ntamba. Alikuja kule akaniambia kwamba mdogo wako kule kavamiwa kule mashambani, maana yeye alikuwa anakaa hapo peke yake. Kafika hadi hapa akakuta hayupo, tukajaribu kuangaza hatukumuona mpaka saa 8 usiku hapa tukaondoka. Sema tukalale, kesho asubuhi takuja na uongozi. Na kweli asubuhi nikaenda mpaka kituoni hapo Ulihangulu, katoa ripoti, kaondoka pale. Kufika hapa mwenyekiti wa Tumbi amekuja, tukawa tunafuata sasa miguu zake alipoelekea, ndo tukamkuta mashambani kule kaanguka. Yeye alikuwa na familia yake Kigoma, alikaa kule. Baada ya mwezi wa 6 akaja hapa akapata bwana shamba, akawa anamwambia afanye kazi, ndo akapeana kazi, wakawa wanafanya kazi, wanalima bustani, ndo akawa anaishi hapa, ila familia yake ipo Kigoma.
Tukio hili limewasikitisha kwa kiasi gani kama familia, na nini ombi lako kwa jeshi la polisi?
Ni ombi langu la kwanza. Naomba tu watoe ushirikiano, wale watu watafutwe na wakamatwe.
Kwa jina naitwa Rajabu Hamsini, mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi. Ni kweli tukio limetokea katika kijiji cha Tumbi, kitongoji cha Kipera Magharibi. Kijana Joseph Madaha ameaga dunia.
mara baada ya kuvamiwa na kufanyiwa kitendo kibaya cha walimpiga na hatimaye ameaga dunia.
Tueleze mazingira ya mauaji ya marehemu.
Wamempiga kwa sababu gani?
Yasemekana kwamba kupitia maelezo ya yule ambaye alipokuwa akifanyiwa kitendo, alieleza kwamba walikuwa wanamhoji kwamba acha kutembea na wake za watu. Kwa hiyo hilo ndio limepelekea hawa watu kuja na kumvamia na kumuumiza, kukata sikio na hatimaye mwili wake tumeupata ukiwa umefariki.
Mmemkuta katika mazingira gani?
Okay, huyu bwana alikuja kufanya kazi za mashambani kama mnavyoona mashamba haya. Sasa jana katika majira ya saa 1:30 akakutwa na watu wanne, kufika wakawavamia. Lakini huyu marehemu hakuwa peke yake, alikuwa na shemeji yake. Sasa ndo akamhoji yule shemeji yake, wewe unaitwa nani? Unakaa wapi? Lolanguru. Sasa basi wewe hatuna shida na tuna shida na huyu. Kwa hiyo pale pale wakaanza wakamwita pembeni, wakaanza kumpiga. Huyu shemeji yake akauliza, kwa nini mnampiga? Akasema wewe hayakuhusu, na wewe kama wewe hayakuhusu kabisa, sisi tuna shida na huyu. Kwa akaanza kumpiga kumpiga, kipigo kilivyozidi huyu shemeji yake tena akauliza, kwa nini unampiga? Akasema unataka ujue huyu anatembea na mke wa mtu, tumemuonya mara nyingi asikii. Kwa ushahidi simu hii hapa. Wakaanza kumhoji yule marehemu kwamba wewe simu vipi? Akasema hii simu ya kwangu. Ulimpa huyu mwanamke? Ndio. Kwa hiyo ili tukio kwa namna moja ama nyingine ni wivu wa kimapenzi. Lakini mara baada ya kumfanyia hicho kitendo, wale jamaa wakatoweka, huyu marehemu akajivuta kutoka kwenye nyumba yake hii hapo mnaiona, kuelekea upande wa magharibi. Kwa hiyo kule ndiko alikofia. Na mara baada hapo tulitoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, kwanza jeshi la polisi, lakini mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata yetu. Kwa hiyo ndio mnaona hapa tulipo hapa.
Unasema alikuwepo shemeji yake wakati huwa anajivuta mpaka kule. Yeye alienda wapi na alifanya nini cha ziada kumsaidia?
Mara baada ya kuona kwamba wamempiga na akaanza kujivuta, yule shemeji yake akakimbia naye kwenda kutoa taarifa kwa majirani. Baadhi ya majirani walifika wakakuta hiyo hali katika nyumba yake. Baadaye walivyo usiku ule walivyotafuta wakamkosa. Sasa na mimi walivyokuwa wamekinipigia simu na nilikuwa nimeshatoa taarifa kwa jeshi la polisi, asubuhi nilikuwa nimefika hapa saa 1 kamili. Tukaungana na majirani katika kutafuta tafuta, ndio tukakuta mwili uko pale umelala.
Sawa, mwenyekiti, matukio yametokea mara nyingi kwako. Juzi pale Matitumbi, mtu unatosha kweli mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Jukumu la ulinzi na usalama nimezungumza kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la ulinzi na usalama ni la wote, si la mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo wala si la jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutajipanga upya kutoa elimu kwa wananchi wasijishukulie sheria mikononi, lakini pia wajue kwamba jukumu hili la kulinda ni la wote. Kwa hiyo si la mwenyekiti wa kijiji, ni la wote. Kwa hiyo sote sisi kama wadau wa ulinzi na usalama tutashikamana kuhakikisha kwamba tunapunguza hivi vitendo visitokee katika eneo letu.